Baada ya Harmonize kutua nchini akitokea Marekani na tuzo zake tatu, tunafahamu kwamba amefanya media tour kwa baadhi ya media na miongoni mwa sehemu ambayo ameenda ni Times FM. Sasa wakati anafanya mahojiano na JR akaulizwa kile ambacho alikifanya Zanzibar. Wakati Alikiba anahojiwa, Harmonize aliingia katikati ya interview akamkumbatia Alikiba huku ana smile na vitu kama hivyo. Sasa JR akamuuliza kwa nini pengine alifanya kitu kama kile, kwa sababu huku nje watu wanaamini pengine Harmonize na Alikiba hawana ukaribu wowote ule. Tujikumbushe kile ambacho Harmonize alikijibu, alafu nikupe kile kipi ambacho kimetokea kwa Alikiba.
It's my birthday, natimiza miaka 30. Kwa unakuwa mtu mzima. Lakini pia mi na mtoto mmoja wa kike. May anafikisha miaka 5. So she's a girl. Mwanangu anakuwa. So mwanangu anavyokuwa anani inspire. Sitaki mwanangu akue akute sijui baba aanze kusikia au kuhisi kwamba okay, ujue babako ana matatizo na mtu huyu, ujue babako anagombana na huyu. Nitamweka mwanangu kwenye mazingira ya kujiuliza, yani kwamba kwani baba na, yani kwa nini baba apendani na huyu, kwa nini apatani na huyu? So I'm going up. Unajua katika jamii kulikuwa na ile mentality kwamba labda mimi labda tuna matatizo.
Ndio.
Lakini mimi sikufichi, speaking the truth kabisa. Ali Kiba King, mfalme wa Bongo Flava, ni kati ya watu ambao mimi nimejifunza muziki kupitia yeye.
Ndio.
Na kuwa naanza kupenda muziki na mkuta akiwa anafanya muziki. Hatujawahi kukutana sehemu yoyote kwenye kimatatizo. Hatujawahi kushare wanawake. Umeelewa?
Nakuelewa.
Sasa like how come yani sipendi ile, yani sipendi. Nilikuwa sipendi. At least sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, kila mtu anajua kumbe Konde kumbe hana tatizo lolote na Kiba. Si ndio? Lakini kulikuwa na mentality fulani hivi kwamba okay, mbona kama watu watuone hawajawahi kufanya nyimbo pamoja na wapo kwenye kiwanda kimoja. Nilikuwa naichukia, nilikuwa siipendi hiyo. So namheshimu, ana mchango mkubwa sana katika hii sanaa, huwezi kupinga hilo. Sisi tumejifunza kama nilivyokuambia. Tumekuwa tunamkuta Ali anafanya vitu vingi tu vikubwa, unapata ile mentality kwamba okay, kumbe inawezekana kufanya huu muziki na kukupa heshima na ukalipa heshima taifa lako, kumbe inawezekana. Huwezi kupinga hicho kitu.
Bila shaka umemsikia Harmonize hapo jinsi ambavyo amejibu kwa kile ambacho kimeonekana akimkumbatia Alikiba na vitu kama hivyo. So alisema kwamba yeye hana shida na Kiba na wako sawa. Sasa producer wa Maisha Remix Blessed Tila amekwenda kwenye akaunti yake ya Twitter na kunukuu maneno ya Harmonize yale ambayo ameyasema kwamba kwenye jamii kuna mentality kuwa mimi na Alikiba sijui tuna shida na vitu kama hivyo. Sasa amenukuu maneno ya Harmonize alafu na kuweka kwenye akaunti yake ya Twitter, akatweet pale kile ambacho Harmonize amekiandika. Unaona eh? Alikiba sasa ameenda kuichukua ile posti ya Tila na kuriposti kwenye akaunti yake ya Twitter ama X. Alafu baada ya kuriposti ile tweet, Alikiba ameandika maturity. Kwanza ameweka emoji za kupiga makofi, alafu ameandika maturity akikubali kile ambacho Harmonize amekizungumza juu ya kile ambacho nimekueleza hapa. Kwa hiyo utaona Alikiba pia amependa jibu la Harmonize, ndio maana yeye amejibu kwa kuandika maturity kwamba kuna ukuaje na uona kwa Harmonize kwa kile ambacho amekiandika hapo. Pengine yale ambayo yalikuwa yanatokea nyuma ni utoto, ila kwa sasa kijana amekuwa, ndio maana Alikiba ameandika maturity na kumpigia makofi kukubali majibu ya Harmonize. So bila shaka kama ulikuwa unaamini kwamba kuna shida kati ya Alikiba na Konde, kwa hiki ambacho nakiona hapa ni wazi kabisa kwamba amani ipo, na kwa upande wa Alikiba kama kaka amependezwa ama amefurahi au amekubali kile ambacho Konde amekizungumza. Una mtazamo gani? Tuambie, naendelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.